Ilikupunguza changamoto ya walemavu kupata elimu nchini, mashirika yasiyo ya kiserikali na halmashauri ya wilaya ya Njombe yametoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa walemavu ambao wanauhitaji maalum katika shule ya msingi Matembwe mkoani Njombe. Wakitoa vifaa mbalimbali vya kufundishia kutoka mashirika ya COCODA na Safina katika shule hiyo, Mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Debora Nsemwa, ambaye ni afisa maendeleo ya jamii wilayani Njombe, amesema wameamua kutoa msaada ilikupunguza changamoto ambayo wanakutana nayo watoto hao.
Kwa pamoja tumeona ni vema kuja kuwaona hawa watoto kwa kuwapa chochote kilichopatikana ili kiweze kupunguza baadhi ya changamoto nyingi ambazo mnazo kwenye hichi kitengo. Tunaamini changamoto au mapungufu ni mengi, lakini tulichokileta ni kidogo, lakini tunajua kitasaidia kwa namna moja au nyingine. Na wakati
Pale mjini, na hasa hasa vile vile tunashughulikia wale walezi wale au wazazi wa wale watoto, tunawapa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, masuala ya jinsia. Tunajua kabisa kwamba kundi kubwa ambalo linaloathirika ni wanawake, na hao wanawake ndio wanaolea hao watoto. Sasa tumeona hapana, wasije wakawa hivi hivi, tutoe tu mafunzo ya aina mbalimbali ili wajikwamue hasa kiuchumi, na tukizingatia hasa masuala ya watoto kwa kweli, hasa watoto katika upande wa kuathirika, watoto wa kike. Kwa hiyo tunatoa mafunzo mbalimbali. Kwanza mimi ninashukuru sana kufika hapa kuliko ningelisikia tu kuna shule maalum, lakini tumefika kwa kweli, na mimi naona hapo ndo ni jambo ambalo limefanikiwa, na mimi nashukuru. Nikirudi tutaeleza wenzetu. Tumekuta hali ya watoto kwa kweli iko hivi, wanahitaji mahitaji gani, na sisi tumefika na kitu kidogo tu ambacho kitawasaidia hawa watoto. Kwanza ni jambo ambalo katika jamii utakuta hawawajali watoto wa aina hii, wanazingatia tu wakiona mtoto ambaye yuko hivi aina nyingine, lakini wanamwacha nyumbani. Tushukuru hawa wazazi waliokubali na kuwaonyesha hawa watoto, haya mimi na mtoto huyu ili asaidiwe. Na sisi tunashukuru serikali kama imetenga kinamna hii, basi ingekuwa hata na shule zingine watenge hivi. Maana mimi sijawahi kuona shule za msingi zimetoa labda darasa fulani kwa ajili ya watoto hawa. Wanawaacha nyumbani, hawahamasishi wazazi. Lakini tunashukuru mwalimu mkuu, tunashukuru kwa jambo hili mmelifanya hili kwa kweli, na mimi nashukuru, na ni mfano hasa huu.
Ilini Ndende, afisa elimu maalum wilayani Njombe, amesema wataendelea kushirikisha jamii ili kutatua changamoto ambazo zilizopo.
Kuona kwa namna gani tushirikishe jamii ili iweze tusaidiane kwa pamoja ili tuweze kutatua changamoto. Hivyo katika kutatua changamoto hizi tumeona mkurugenzi wa halmashauri ameona ni vema ashirikishe wadau mbalimbali ili waweze kusaidia kutatua changamoto ambazo tunazikabili tu walicho nacho, ila pia waje waone nini kinaendelea na katika mfumo gani. Hivyo pia nafikiri watajifunza vingi kutoka kwenu kwamba mazingira mlionayo pia na namna gani mnaishi na hawa watoto na nini wanahitaji na mambo mengine zaidi ambayo nyinyi mtaona ni vyema hao mkawashirikisha kwa ajili ya kuweka uelewa na utayari kwa jamii ili tuweze kuishi nao hawa watoto, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Tunatakiwa tuishi nao, tuwajali.
Naye mkuu wa shule ya msingi Matembwe Beatus Mlela amewashukuru wadau na serikali kwa kutoa msaada ambao utasaidia kupata elimu, huku akiiomba serikali kuwasaidia katika ujenzi wa bweni ambao utarahisisha ufundishaji kutokana na changamoto ya usafiri na umbali mrefu wanaotumia katika kufika shuleni.
Kubwa iliyopo ni kwa hawa wenzetu ambao wana matatizo ya akili, ambao tuseme wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi hao wana mahitaji mengi sana ya msingi, lakini kubwa hasa lilikuwa ni bweni ili kuweza kuwaweka katika mazingira haya waweze kuhudumiwa vizuri.
Manake changamoto kubwa wanayoipata ni kusafiri kutoka nyumbani kuja shuleni. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na pili ilikuwa ni bajeti ndogo ya serikali katika kuwahudumia hawa watoto. Wanapata huduma zote hapa hapa toka asubuhi wakifika mpaka muda wa saa 6 watakapokuwa wanarudi nyumbani. Na lingine ni uhaba wa vifaa mbalimbali, kwa sababu hawa watoto kikubwa wanachotakiwa kujifunza ni stadi za maisha, yaani namna ya kujikimu yeye mwenyewe, kujitegemea, ajue namna ya kufanya usafi na shughuli ndogo ndogo nyingine. Ingawa wanajifunza vile vile na
Aidha, mwalimu Flora Lundo ambaye anafundisha watoto hao ameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia ili kupunguza changamoto ambayo wanakutana nayo katika ufundishaji na kuwaomba wazazi ambao wana watoto wenye uhitaji maalum wasikae nyumbani pasipo kupata elimu.
Wameweza kuonyesha ushirikiano, lakini miongoni mwao hawajatuonyesha vizuri, kwa sababu wengi wao hawataki kuwaleta wazazi wao, na baadhi ya watoto waliokuja hapa, mtoto akipata shida huku, mtoto akiumia, akiumwa, wanatuachia walimu kwamba sijui huko mliowachukua. Sisi tuliwaambia muache mtoto wetu, nyinyi mmemng'ang'ania. Kwa baadhi ya wazazi wameamka, lakini baadhi yao bado.
Taaluma yao huwa inakuwaje pindi wanapofika kuhitimu darasa?
Waruhusu waweze kuja shule.
Kwa changamoto kubwa huwa inakuwa ni nini ambayo inafanya?
Changamoto kubwa zaidi tulionayo hapa kwamba tungekuwa na bweni watoto wote wangekuwepo hapa, wanalala hapa hapa, wanapata huduma zao zote. Sasa kwa sababu hatuna bweni, watoto wengine hawaji shule kwa sababu wanakosa kwa kulala.
Ni njia zipi ambazo mnazitumia?
Kwa serikali na wadau wengine ni kwamba kile ambacho wameleta wengine ambacho kimekuja hapa, mwingine akiguswa aweze kuongezea tena, kwa sababu vifaa hivi havitoshi kulingana na idadi ya watoto wetu tulio nao. Bado vifaa viko vinahitajika vingi sana. Kwa hiyo kila anayeguswa aweze kutoa mchango wake.
Labda mna watoto wangapi?
Tuna watoto jumla 22, lakini kwa mazingira yetu hapa hawajaweza kufika wote kwa sababu ya sababu mbalimbali. Wengine wanaumwa, wengine hawawezi kutembea, wamebaki nyumbani. Na sasa hivi sisi jukumu letu kubwa ni kuwafundisha stadi za maisha, wajue namna kuishi na watu mtaani, wajue kuishi kutafuta hela wenyewe. Na tumeona watoto wengi mtaani humo wanaokota makopo, wanategemea watu. Sasa kupitia hapa tunawafunza namna ya kulima shamba, apande miti, ajue kujitegemea mwenyewe. Kwa taaluma kidogo baadhi yao wameweza kubadilika, tumewaweka kwenye madarasa ya elimu jumuishi huko wanasoma, ndio maana wengine hapa hawapo.
Shukrani. Naomba tukumbushe jina.